Shalom kwako wewe mpenzi mtazamaji Altar of God Television. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu tena tuendelee na somo letu la thamani ya mwanamke ndani ya kanisa, na Roho Mtakatifu azidi kutufundisha zaidi. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kuweza kupata mfululizo wa masomo yote atakayokuwa yakifundishwa katika channel hii. Tunaendelea na mwendelezo wa pale tulipoishia. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu mambo muhimu yanayothibitisha uthamani wa mwanamke ndani ya kanisa, na tuliishia eneo la kwanza ambalo tuliongelea kuhusu kuomboleza. Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jambo la pili ambalo mwanamke ni mlinzi kwa mwanaume. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, neno la Bwana linasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke amepewa jukumu kubwa sana la kuwa mlinzi kwa mwanaume. Mwanaume huyo anaweza kuwa mume, baba, mtumishi wa Mungu au mwanaume yeyote ambaye Mungu atakupa dhamana ya kumlinda. Kuna kauli ambayo hupenda kutamkwa na watu kuwa nyuma ya mafanikio ya kila mwanaume kuna mwanamke. Kauli hii ni ya kweli na ina ukweli ndani yake, kwa sababu mwanamke amepewa dhamana kubwa ya kuwa mlinzi. Hebu tujaribu kuangalia sifa za mlinzi bora. Namba 1, mlinzi bora hapumziki wala halali hadi ahakikishe kuwa anayemlinda yuko salama. Katika kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari huu unaelezea jinsi ambavyo walinzi hawa hawalali wala kusinzia, kwa sababu wanakaa muda wote mchana na usiku ili waweze kumkumbusha Bwana kuhusu haja za watu. Kwa hiyo mlinzi bora hapumziki wala halali hadi ahakikishe anayemlinda yuko salama. Ni hatari sana kwa mwanamke kurelax wakati ambapo mwanaume aliyekabidhiwa kumlinda anapata shida. Hivyo mwanamke ni lazima uhakikishe usalama wa mwanaume uliyekabidhiwa kumlinda ukiwepo. Kwa upande mwingine, wewe mwanaume unayelindwa na wewe mwanamke, sana sana mke wako, mshirikishe mipango pamoja na mambo yako ili iwe rahisi kwake kufanya kazi yake. Lakini pia anatakiwa kuombewa sana ili shetani asije kumtumia, kwa sababu adui yako akipata nafasi ya kumtumia mlinzi wako, basi maisha yako yatakuwa hatarini. Sifa namba 2 ya mlinzi bora, yuko tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya anayemlinda. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 2 mpaka wa 37, tutasoma mistari michache. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka nchi. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na huo uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Mlinzi thabiti lazima afanye kila analoweza ili kuhakikisha anayemlinda yuko salama, hata kama ni kuhatarisha maisha yake. Mwanamke huyu Abigaili ndio aina ya wanawake wanaohitajika kwa ajili ya kuwalinda wanaume. Unaposoma kitabu hiki utaona ni kwa jinsi gani Abigaili alivyotumia nafasi yake kwa usahihi na kufanikiwa kuigeuza hasira ya Mfalme Daudi aliyekuwa amekusudia kumwangamiza mume wake pamoja na watoto wake. Swali la kujiuliza, ni mara ngapi mwanamke umetumia nafasi yako kumlinda mwanaume uliyepewa dhamana ya kumlinda? Ni mara ngapi mwanaume umechukua nafasi ya kumwombea mlinzi wako? Wewe mwanamke ukiwa kama mlinzi, lazima uwe na mbinu mbadala za kuhakikisha kuwa mwanamume unayemlinda yuko salama. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu zinazoweza kukusaidia usimame vizuri katika nafasi yako ya ulinzi.
Jambo la kwanza ni maombi na kufunga, jambo la pili ni sadaka, pamoja na mbinu nyingine nyingi ambazo Roho Mtakatifu atakuongoza. Mwisho wa kipengele hiki cha pili. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako, nikikusihi ukazidi kufundisha watu wako kupitia somo hili mpaka tutakapokutana wakati mwingine, katika jina la Yesu Kristo, amina. Shalom kwako mpenzi mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe hapo chini ya chaneli hii ili uweze kubarikiwa zaidi na masomo yote yanayotumwa mahali hapa. Amen.